Vile vile wakanipeleka shule.
Alright.
Nilienda MKU.
Okay.
Nilienda MKU by the way.
Mount Kenya.
Ya Mount Kenya University. Nikakaa pale nilipiga yeah, kabisa niko nyumbani.
Sasa basi uko katika mazingira ya nyumbani kabisa.
Unajua hapa uko nyumbani by the way.
Yeah, nikapiga semester mbili.
Mhm.
Semester ya pili nikapigiwa simu
Ndio.
Mhm.
kutoka Carnival.
Ndio.
Mhm.
Nikaambiwa kuna audition za wachekeshaji.
Mhm. Mhm.
Kutoka hapo ndio nikaenda nikafanya audition yangu.
Mhm.
Lakini pale director alikuwa pale, Victor Ber, akaniambia wewe haustahili kukaa hapa ukipiga mistari, unakaa vizuri, una talanta, unaweza saidia wengine.
Mhm.
So nikaingia pale kwa creative directing.
Mhm. Mhm.
So basically ni kuweza kuchongea wasanii mistari, kuwapa direction, kuweka program, ndio wanapanda pale kwa stage.
Mm. Mhm. Okay, MKU ulimaliza?
Sorry?
Ulimaliza MKU?
Sikusikii.
Naulizaje?
Chuo kikuu ulipokuwa unasomea cha MKU.
Chuo kikuu ulimaliza, ulikuwa unasomea nini kule?
Unaongea na mimi?
Ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa somea political science.
Political science.
Yeah, nilifanya semester mbili.
Ulima. Ehe.
Second year ndio nilipigiwa simu nikaambiwa kuna audition Carnival.
Yeah.
Okay.
Kutoka hapo mpaka leo nitarejea tu.
Umeachia pale.
Mimi ni alumni bado MKU. Nitarejea, tutamalizia mali tuliacha. Kwa hiyo tunaenda kutafuta senti na kutafuta career.
Ehe.
So tutarejea pale tuweze ku
Hebu
Kumalizia.
advance. Yeah.
niambie, ukiwa shule baby, ukiwa shule pale vile, ulikuwa ni kitu umesema kwamba ulikuwa umerealize tayari kwamba wewe utaingia katika hii story nzima uchekeshaji, comedy. Maybe kulikuwa na position yote ulikuwa uko naye pale shuleni?
Shuleni nilikuwa nimeunda theater club yangu.
Mhm.
Nilikuwa na theater nimeunda ya acting pale, nikiwa kule Children's Home.
Yako. Eh.
Lakini vile nilitoka Children's Home after form 4, before kwanza hata niende Carnival ule Churchill pale, nilikuwa nimeingia National Theatre, nimefanya setbook pale na Pambazuka Arts, unajua vile vi setbook.
Yeah.
Nakumbuka.
Yani ku hustle hustle pale.
Alafu kutoka pale tumeingia kwenye vilabu, kupiga piga comedy kwa vilabu.
Yes.
Mhm.
Yeah. Wakati ule hatukuwa tunapewa pesa, tulikuwa tunalipwa na chakula
All right. Na hiyo
Na kinywaji.
na kinywaji. Mzinga moja watu 12. Hiyo hata si tot, hiyo ni kulamba tu. Unalamba ukisonga.
Unalamba unajidai umelewa.